Sasa malipo yenyewe mnayajua. Humu waziwaji humu fi shughuli fakihun. Leo mtakuwa na wake zenu hapa peponi hapa, tena katika shughuli maalumu, huku mnafurahika. Yaani mtu amekaa na mkeo, unaonaje anapokuja furaha eh?
Momo pe.
Umekaa na mke namna hii, watu wanakutazama peke yake, unakuonea wivu. Huyu bwana mbona anapendana naye namna hii? Sasa na kiamani wake zetu ndio wafanya na ibada, tumewafundisha, tunakuwa hivyo, tunawapenda, tumekaa naye mahala pamoja. Mtume Muhammad
Allah.
mmekaa naye mahala pamoja, shekhe, mnanong'ona huko, mnafurahi eh? Tena nini, fi dhilali ala al-araiki muttakiuna, watakuwa katika vivuli. Watu siku wanahangaika na jua, nyinyi mtakuwa katika vivuli, tena katika viti vya fahari. Sio viti kama hivi, maana hivi ndio katika fahari ya dunia. Baadaye kuna kochi daraja nyingine, alafu kuna sofa. Hamna kitu kwa hera huko, kuna vitu kuliko hivi. Matajiri wanajua habari hizi, maana wanavijua ubora wake. Sasa viti vya huko sio kama hivi, vitu vizuri. Umekaa na mkeo tumefurahi. Mungu anasema humu waziwaji huu fi dhilali ala al-araiki muttakiun, nyinyi na wake zenu mtakuwa katika vivuli, katika sehemu ambazo kwenye viti vya fahari mmekaa mmestarehe. Ndio uchaungu mmeupata baada ya kufanya mambo mazuri duniani hapa. Upati pepo ng'oo kama ukuwa mcha Mungu. Sio kuswali peke yake. Narudia hapo, waswaliji wengi lakini sio wachaungu. Tunaswali lakini tunachezesha pulu,
Tumswalie Mtume.
yaani tunaita mradi, hujui kama kamari.
Allah.
Wewe swali unachezesha pulu kweli au unacheza pulu? Unataka upate duniani? Hapa duniani si chochote lolote, tafuta mali ya akhera bwana. Hey, maisha duniani ni ya kupita tu. Uchaungu ni kitu ambacho tunagombea sana.